Dreaming against resistance. Kana kugĩa na kiroto vamwe na gukorwa kwĩna vizuizi. Haleluya. Namna gani utafaulu katika ndoto ya maisha yako? Na nikiongea kuhusu ndoto, sisemi ile unaota usiku, hata kama hiyo pia inaweza kuwa miongoni mwa hiyo. Haleluya.
Amen.
Nafurahi kuona watu wa ACK. ACK ndio iliniweka misingi ya Kikristo, na watu wa Anglican wananga vita na makanisa za kiroho. Makanisa za kiroho ndizo ziko na vita na wenyewe kwa wenyewe. Lakini Anglican, ACK, PCA hautawahi sikia wakipigana pigana vitu zingine na mambo ya kiroho. But I know niliwekwa misingi na nikaanza kuogopa Mungu from that. Hallelujah.
Amen.
Asanteni sana kwa kuja kushiriki na sisi kutoka mpaka Mwea, hata hiyo ni baraka kubwa. Nataka kuongea kuhusu dreaming against the resistance, ama kupata ndoto na kuwa na ndoto na kuifanya katikati ya vizuizi ama ya vita. Haleluya.
Amen.
Nataka niseme hivi, hakuna mtu useless. Say I am not useless.
I am not useless.
Hakuna mtu useless hata moja. Na kama mtu amekwambia uko useless, yeye alizungumza kama mwanadamu. Aliyekuumba ndio anajua wewe uko na maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajua uko na maana. Sasa sikiza. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu ambaye Mungu hakukusudia atimize ndoto ya sababu yake ya kuumbwa hapa duniani. Kwa hivyo kila mtu aliyeumbwa na Mungu, na Mungu amekupatia neema ya kuwa na akili, unaweza ukawaza, ukafikiria, kuna ndoto umebeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna ndoto umebeba. Na ndoto za sababu yako kuwa katika duniani zinafunuliwa na huwa zinafanyika kulingana na jinsi wewe utakavyopata ufunuo mapema wa ile ndoto yako. Kupata ufunuo, kujielewa, kupigana vita ya ile ndoto mpaka upate ushindi wa ile maono, si ndio? So hakuna ndoto ambayo haina vita yake. Wewe mwenyewe tu ukiwa namna hii kuwa hai, wewe tayari ni ndoto ya Mungu. You are already a vision, a dream of God. Already wewe ni dream ya Mungu. Already you are God's dream. So mara nyingi sana unapata watu wanaanza kujielewa kama muda umeenda zaidi, ndio ndoto ya mtu inaanza kufanyika. Na wakati mwingine unajipata wakati hiyo ndoto inaanza kufunuliwa, muda mwingi wa maisha yako umeshapita. Na hapo ndipo watu wengine huwa wanaanza kupatia watoto wao kama wamezidiwa zaidi ndoto ambayo walikuwa nayo, ndio angalau watoto waipate mapema, angalau ianze kufanyika kidogo, wawe ndio watakuja kutimiza. Ndoto inaweza zuiliwa na mambo mengi. Tunajua David alikuwa na ndoto ya kujengea Mungu hekalu, na alitamani sana afanye ile kitu, na ile kitu ilikuwa kwa mpango wa Mungu. Nataka kusema pamoja na kuwa ndoto iko kwenye mpango wa Mungu, ndoto iko na vita zake ambazo usipozielewa na usipigane vizuri zinaweza zikamaliza ile ndoto. Pia ndoto kutimia kwake italingana na jinsi utakavyojibeba, vile utakuwa umejielewa, vile utajibeba, hatua ambazo utachukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda wageni mlipokuja hapa mlifikiria mtapata cathedral kubwa. Sijui ulikuwa na mawazo gani, lakini kuna jambo moja Mungu ametusaidia kuelewa. Ukubwa wa umati sio ndio hakikisho ya uwepo wa Mungu. Na pia uchache sio ndio hakika ya uwepo wa Mungu. Lakini roho ya mtu aliyekuja ametamani kukutana na Mungu, haijalishi ukubwa ama udogo, hapo ndipo Mungu hupatikana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So vile unatuona hapa, msukumo wetu mkubwa, na ni kitu huwa tunataka wengi wajue, sio kwenye motivation ya umati, lakini ni kwenye motivation ya kile Mungu ametuonesha na akazungumza na mioyo yetu. Kwa hivyo hauwezi ukatudisappoint. Kama wewe unadisappointiwa na wingi ama uchache, basi wewe hauwezi sisi ukatudisappoint na hiyo. Misingi yetu ya kufanya mapenzi ya Mungu imeenda zaidi ya watu, zaidi ya manyumba mazuri, yani tuko mbali sana. It is beyond that. Hallelujah.
Amen.
Misingi ya imani tuliyo nayo hapa na ambayo tunajenga ni kwamba kwanza kuelewa kama uko kwenye mpango wa Mungu na kama umeshikana na Mungu, hiyo ndio ya muhimu zaidi. Hapo ndio mwanzo wa kile kinafanya tukutane. Kwa sababu Mungu amewahi patia watu vision na watu wakaifanya kulingana na akili zao, hata kama Mungu tumia akili zetu, lakini zikawa ziko nje ya mawazo ya Mungu, na Mungu akakataa kutembea na hiyo mpaka wakati aliweka kwenye mpangilio wa kile yeye anataka. Haleluya. Tunaona wakati Mungu alianza kubadilisha Gideon na hiyo jamii, sababu Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atasimama katika Israel wakati ule aweze kuwapigania, ndio waweze kuondoka kwenye umateka wa mateso ya Wamidiani. Hakwenda kutafuta mtu ambaye alikuwa na sifa sana nyakati zile. Hiyo utasoma katika kitabu cha Judges 6, hata kama sio yenye nasoma saa hii. Lakini Mungu alikuja kutafuta mtu ambaye alikuwa mnyonge na kwa jamii ya wanyonge sana. Kufaulu kwa ndoto iliyoletwa na Mungu sio kwa sababu mtu wako State House ama mtu wako kwenye jamii iliyo na jina ama na fedha, lakini ni kule kuaminika kwa mtu ambaye Mungu anataka kufanya kazi naye. Haleluya.
Amen.
Na sijui kama wewe ni miongoni wanaoaminika. Kuaminika kwako ndiyo sababu ya kwanza ya Mungu kufaulu kufanya kazi, sio uwepo wa umati. Bwana asifiwe. Wala uchache wa watu. Wanaweza kuwa pale lakini hawako katika ndoto ya Mungu ama katika ile Mungu anataka. Nataka usaidike leo, kwa sababu nataka ushike huu ujumbe na njia isiyo ya kawaida. Haleluya. Nataka ujumbe huu ushike kwa umakini sana, sababu kuna mambo fulani itabadilika kupitia hili neno. Nimewahi anzisha mambo kwa maisha yangu, iwe ni ya business ama mashughuli shughuli, na yale machache Mungu amenisaidia kuanzisha, kuna mambo Mungu amenifundisha kumwangalia kama yeye mwanzilishi wa ndoto, bali sio hali na mazingira. Mazingira inaweza ikazima ndoto.
Acha nikusomee kitu hapa kabla sijaendelea. Iko katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 4. Inasema, whoever watches the wind will not plant, whoever looks at the clouds will not reap. Unanielewa eh? Whoever watches the wind will not plant, whoever looks at the clouds will not reap. Wale wanaotazama upepo wanaweza kukosa kupanda kwa sababu tafsiri yao itakuwa based on the wind. Kama hii upepo vile inakuja sio ile ambayo inastayarisha watu kupanda, sitapanda. Umeangalia upepo. Alafu yule ambaye anayeangalia mawingu hatavuna. Ni mara ngapi watu wamewahi kataa kupanda wakaona ni kama hakutakuwa na mvua ya kutosha, lakini hiyo wakati ndio kulinyesha mafuriko, ndio kulikuja El Nino. Si imetutisha mara nyingi eh? Wakati hatutarajii mvua, ndio mvua ilifanya nini? Ilipatikana. Kulingana na neno hapa inasema hivi, watu walio na maono, ndoto ya maisha, mawingu inaweza ikawa ni kile kitu hauna saa hiyo, lakini idea iko. Kwa hivyo kama unafikiria wakati nitapata hii ndio nitaanza hii, unaweza kukosa kuona ile ndoto ikitimia. Watu wengi ambao umeona wamepata mambo makubwa waliweza kujiondoa katika hali za kuangalia upepo na mawingu, wakaangalia Mungu, wakafanya vitu kulingana na mwongozo wa Mungu. Wakati mwingine Mungu atakwambia twende, lakini Red Sea iko hapo, na hata kuambia mambo ya Red Sea, yeye anakuambia tunaenda Canaan. Ni wewe ufike kwenye Red Sea, umuelewe Mungu katika nguvu na uwezo wake, na utarajie ya kwamba atafanya barabara katikati ya bahari. Bwana asifiwe. So katika kila ndoto kuna pingamizi ambazo huandamana nayo. Kila ndoto iko na pingamizi na vita yake. Daudi akawa na ndoto nzuri, nikimalizia hiyo story, lakini maisha yake vile alikaa, ile ndoto ilikuwa inahitaji mtu ambaye ako na msimamo mzuri sana na Mungu. Lakini tunaona Daudi maisha yake ikitumika sana katika mambo ya usherati, mambo ya uuaji, umwagaji wa damu. Kwa hivyo Mungu akasema, Daudi, ndoto yako ni nzuri na unataka kufanya kunijengea nyumba. Shida ni kwamba mikono yako iko na damu nyingi sana, na ile maono, ndoto uko nayo ya maisha hahitaji mtu aliyemwaga damu kama ile uko nayo. Kwa hivyo wewe hautaifanya, mtoto wako atafanya. So ninasema hivi, vizuizi za ndoto wakati mwingine ni jinsi tutakavyojibeba. Vile tutajibeba inaweza ikaua ndoto, inaweza ikafanya Mungu asikuaminie wewe hiyo ndoto itimie. Lakini wacha nikwambie kitu moja katika kitabu cha Habakkuk chapter 2 verses 1 to 3. Habakkuk anasema, I will stand at my watch and station myself on ramparts. I will look to see what he will say to me, and whatever I am to give to this complaint. King James Version inasema, I will stand upon my watch and set me upon the tower, and will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved or when I am corrected. Huyu ni mtu ambaye Ako na mpango, sio mtu ambaye tu anaamuka from nowhere kufanya vitu bila kuelewa ni wapi anaelekea. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakuja kuona ndoto ikitimia kama hakuifanya akaielewa ni nini anafuatilia. Bwana asifiwe sana. Hauwezi tu jipata. Mimi sijui mzazi ambaye uko hapa unawaza watoto wako nini. Sijui unawaza nyumba yako nini. Sijui wewe ni nini unatazamia kule mbele. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Never live without a dream in life. Unaona mbigua? Ndugetige wakorwo ndona korwo na kimwe kaba wambĩrĩrie. Ndugatũre ũtarĩ na kĩroto kĩa mũtũrĩre waku, kĩa mũciĩ waku, gĩa ciana ciaku, gĩa itũũra rĩaku. Haleluya.
Amen.
Ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto Ngai ambete na ambete rĩu kĩroto rĩu ona ti kĩa mũciĩ wakwa rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto gĩa community.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa hii ni ndoto ya community.
Amen.
It's a dream. Hata kijana amekubali. Alpha generation amekubali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugature uge ati we gwakia nĩrĩo mũndũ amenya nĩ gũtuka atĩa ũguo gwatuka nĩkuo kũrabana kĩroto kĩu. No. What do you see? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe akiwa neno kama I'm going to stand on a raised place. Nitasimama mahali palipoinuka, mahali pa juu. I will stand upon the tower. Living Standard inasema I will climb up to my watchtower. Kuna mahali mtu anafika anapanda ndio aweze kuona kesho. Hata kama haujaishi hiyo kesho. Hawezi ona kesho ukiwa kwa mahali pa kawaida. Haleluya. Wewe ukiangalia hivyo ungependa kesho yako iwe namna gani? Manake kuishi bila kuona kesho ina maana kuna vitu mingi sana hutatimiza kwa maisha yako. Mara ya kwanza wakati nilihubiriwa ujumbe kama hii, niliona mtu kama ananitusi, hata nione kama ananichekelea. Miaka mingi iliyopita, hapo ndipo niliamka. Nikajua kuna kuwaka na kesho. Na mtu ambaye ako na ndoto ya kesho achezangi na leo. Haleluya. Mtu ambaye ako na ndoto ya kesho, hata shughuli zake za leo zinakuwa tofauti sana. Lazima apandishe mwenendo, lazima akili yake aanze kuiamsha, ianze kuwaza tofauti na miaka ile iliyopotea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna miaka inaweza kuliwa na adui kama ile ilikuliwa na Megalio ile ya Joel chapter 2. Miaka ikawa imekuliwa. Lakini kuna miaka ingine mtu anakula yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umekula. Unajua inaweza kuwa Mungu alikutuma hapa kidogo akufungue macho. Hiyo muda imebaki kule mbele isiwe kama ile ambayo umeishi.
Amen.
Umalizie vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh yes. There is always a day of a turnaround. Kila wakati kuna siku ile mambo hugeuka. Na kuna ile siku mtu hufunguka macho na kuona ni wapi ninaelekea.
Amen.
Sikiza. Akasema atasimama, na Biblia inasema then the Lord answered me. Mungu huwa anajibu wale watu ambao wanataka kuelewa ndoto ya maisha yao ni gani. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Wacha nikwambie, usipokuwa na ndoto ya kesho yako itakuwa namna gani? Kesho ya maisha yako, kesho ya maisha ya watoto, kesho ya maisha ya watu wengi, kesho ya kile ungependa kuachieve katika maisha, hakuna mtu atakuletea. Hakuna. Utaondoka tu duniani kama mtu alikuwa amekuja kujaza space. Na wakati wa kujaza space imeisha.
Huwezi kuniambia uko na ndoto ya kuwa na uzima, kuwa na afya, lakini ni wewe wa kwanza kwenda kuvuta bangi na sigara na unajua zinaleta magonjwa. Uko na ndoto ya afya, lakini wewe mwenyewe ni wa kwanza kuangamiza afya. Hiyo ni ndoto ya aina gani? Haiwezekani. Ukiwa na ndoto, ina maana lazima kwanza uangalie pia, sababu nataka kuwa na afya, ni nini hicho nitakuwa nikifanya kwa ajili ya kuzuia mambo ambayo huwa inaleta mambo mabaya kwa mwili, magonjwa kwa mwili. Huwezi kuniambia uko na ndoto ya afya na wakati kuna baridi kali hauwezi ukajizuia baridi. Ndio uta complain, nimefungana kifua, oh, siongei kadhalika. Lakini wakati wengine walikuwa wanavaa nguo mzito, wewe ulitoka ukanyeshewa kwa mvua kwa sababu unafikiri uko na nguvu. So lazima ndoto yako ikuelekeze vile utaishi. Huwezi kuwa na ndoto ya kuanza kusikia sauti ya Mungu na haufanyii kazi maisha yako ya kiroho, ndio uanze kusikia ile sauti. Hauna maombi, hakuna wakati unakuwa na kipindi chako cha kufanya devotion ya Biblia. Haujawahi elewa maana ya kanisa ni nini. So kwenda kwako kanisa ni sababu ni siku ya Jumapili. Hauwezi kupata ile vision na kuona ikitimia kama haujawahi kwanza elewa how should I receive this dream. So hakuna ndoto huwa inajibeba. Ndoto ni kubebwa, inabebwa na mtu na ni mtu hufanya itimie. Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa labda umepata changamoto fulani katika maisha, katika family, na unatafuta namna gani hii family miaka ingine 10 ijayo hakutakuwa na hizi changamoto. Sasa hapo utakuwa unawaza vizuri, lakini lazima uweke mikakati. Unasema haya mambo ninayofanya saa hii, baada ya miezi 6 nafaa kuwa na hii result, baada ya miezi 10 nafaa kuwa kujipata hapa, baada ya miaka 2 this should be my destination. Huwezi badilisha maisha bila dream. Lazima kuwe kuna ndoto unafuata. Lazima. Ulipata watu wanapigana na uchawi na uganga huko, so what are you doing about it? Yaani umetulia tu hivyo unanyamaza tu, unafikiria itaisha siku moja. Ama itaisha huyo mganga akikufa. Mganga ndiye atakufa, mapepo haikufangi. Mapepo ile anafanya kazi nayo itabaki tu ikifanya ile kazi ilikuwa inafanya, kwa sababu kuna mahali iliacha kama imeelekezwa. Mwanadamu ndiye anakufa, lakini si mapepo. Tunaelewana? Write down this vision and clearly inscribe it on tablets so that a herald may run with it. Akaambiwa na Mungu, andika hiyo ndoto, hiyo maono, uiandike vizuri venye itaeleweka, ndio hata kama ni mtu anakimbia akiiona ataisoma kama maji. Acha nikuulize swali moja. Ndoto yako inaweza ikaeleweka na mwingine? Can somebody understand your dream? Why will somebody come and follow you? Nini kitafanya mtu aseme wacha nifuate huyu? Ameona nini? Amesoma nini? Nini kimemconvince moyo wake akasikia hapa nitakuwa safe? Ni nini? Wakati unafungua kazi, lazima uuze ndoto ya hiyo kazi kwa customers ikiwa mpya, vyenye itafanya watu wasikie hapa ndio nitafanyiwa kazi vizuri kuliko pale. You must. So ndoto ambayo hauwezi andika ukaieleza, basi iko na maswali, labda hata hauwezi ukaifanya. What is your life after? What is your spiritual life after? Tuturaga tuthiĩte kanitha mĩaka mĩingĩ mũno, no tũthiĩcaga kanitha tũtarĩ na kĩroto. Nĩ ndũĩ ndĩrenda gũkauma nakĩo, ngatuĩka ndũĩ mĩaka 10 yathira. Ka ũgakorwo nĩ mũkristo mũnyinyi mũno, no arĩkie mĩaka 10 okaga gũkũ ũguo kanitha-rĩ, ũyũ no aũmĩrĩria mĩaka 10 atĩ nweka atĩa? No aũmĩrĩria, no aũmĩrĩria agĩtuĩkaga ndũĩ.
Kiroto. Wakati niliokoka, hapo ndio nilijitambua nilienda shule kusoma. Unfortunately, nilikoka nikiwa form 3 tamu ya pili. So niliokoka nikiwa nimepoteza miaka 2.5. Nilikuwa nimebakisha mwaka mmoja na nusu ya kujiokoa. Hapo ndio mawazo yangu ilifunguka ya kwamba nilikuja shule niweze kubadilisha akili yangu, niwe na utofauti wa kuona maneno. Baada ya kupoteza hiyo miaka ingine yote. Nataka kusema hivi, watu wa Mungu, mahali popote unaendanga, chochote unafanyanga, jiulize swali moja. Kwa nini nimekuja hapa? Kwa nini nataka kuanza kufanya hivi? Kesho ya hii kitu itakuwa gani matokeo yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh yes. Hauwezi ishi bila ndoto. Huyu alifika mahali akaandika. Sasa ndoto yako ya kukaa kwa Mungu ni ngapi zimetimia? Ni miaka utahesabu vile umeenda kanisa miaka mingi, ama utasema nilianza hivi nikamalizia hivi? Itakuwa namna gani? The dream. Umepata imani na maisha ya kwamba unaweza ukafanya mambo sasa kama mtu ambaye anaweza pika haki ya kufaulu kama mwingine, ama ile kushindwa uliokuwa nayo pando iko tu. Tofauti ni kwamba ni mtu anaenda kanisa, lakini mawazo na akili zimekuwa vile vile zilikuwa zimekuwa. Ni nini kimefanyika? Umepata kumwelewa Roho Mtakatifu pale, umepata neno la kukusaidia wakati unataka kujikinga. Has your life been activated? Akaambiwa andika, andika, for the vision awaits at the appointed time, kwa sababu hii ndoto inangojea wakati wake ambao inafaa kutimia, na ikaambiwa at the end does not lie, though it lingers, hata kama itachelewa, it will surely come and it will not delay.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni swali naulizanga mimi kila mahali, watu wengi nikikutana nao, especially wale wanaenda kanisa ama wahubiri kama mimi, naulizanga swali moja: baada ya kuhubiria watu ndoto yako, ndio watapata zingine kutoka kwa Mungu, lakini ndoto yako unataka kuona nini kutoka kwa hao watu baada ya miaka 5? Who will they be? Watakuwa kina nani? Na kila kiongozi lazima asumbuke na jambo kama hilo. Hata mimi nafaa kusumbuka. Baada ya miaka 5, mtu akiwa mshirika, wewe ukiwa pastor wake, atakuwa nini? Baada ya miaka 5, yule alienda shule atakuja na kuonesha, ona nilipata A. Ya shule imefanyika. Yako ya mzazi ya huyo mtoto imefanyika nini? Ama school fees ulilipa? Yako wewe ya maisha yako ya kiroho baada ya miaka 5 utaleta nini hapo uonyeshane? Hii ni A nilipata baada ya miaka 5 ya kuwa kanisani. Ninaweza nikapigana na mapepo. Ninaweza nikaishi sasa nikiwa laana hazinifungi tena. Nimejua kupigana vita. Nimejua namna fulani mtu anaweza akamwamini Mungu na akaaminia mambo makubwa ambayo sasa ninai practice na inaleta matokeo. Utafanyika nini? Mwanasiasa atakuja tena akuitishe kura tena, apate mishahara ambazo wanaongeza mishahara huko. Wewe utakuwa umefanyika nini baada ya miaka 5 kupitia uongozi wa huyo mwanasiasa? Sasa akupotezee time na upoteze yako kwa maisha yako, alafu upoteze kwa kanisani, alafu wewe unangoja tu kupiga kura tu, kazi yako ni kupromote wengine. Lazima tuishi na ndoto ambazo zitatimia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie kitu moja nilijiambia.
Baada ya kupiga hii kura ya mwisho, wakati nilicast hiyo vote hapa kwa Full Gospel hapa Tukibwe, nikitoka nilisema kitu moja, nikipiga hiyo kura ingine mimi nataka kuwa kitu. Haiwezi kuwa nimetafutia mtu kazi ya miaka 5 alafu ningojee 5 tena nimweke anipate kwa ile shida tu nilipiga naye, nitakuwa nimepoteza miaka 5 na nimesaidia mtu kupata miaka 5. Sababu sasa akipita pale hata hawezi nisalimia. Wataanza kusalimiana kutoka 2026. Ndio utaona hata ka fundraise kadogo amekuja. Sasa hii hawezi kuja kama hakutakuwa na umati. Sababu hiyo haina ile kitu anatafuta. Na ugire ndikahũrĩra mwanasiasa kura ngimenyaga guti kindu nani nenyitĩra miaka 5 atĩ nĩ kwareterete gwĩcira kura yakwa nĩguo niĩ ngakorwo arĩ wĩ na atuĩka ndũĩ. Andũ a Ngai, twĩtĩkĩre Ngai atũmĩre meciria metũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Tucenjie mĩtũrĩre yetu ya kiroho na ya kawaida. Wakorwo nĩ mbeca, Ngai atũteithie tũ save, twĩnyitĩre maũndũ. Praise the Lord.
Amen.
Oh yes. Tutivonokete tutuĩke irimũ. Hatujaokolewa na Mungu tuwe wapumbavu. Hakuna ujinga ndani ya Mungu kabisa, hakuna. Na ndio ninasema ili maono mengine iweze kutimia, lazima wale tunaitanga wasters. Kuna watu tunaitanga wasters na unawajua wewe. Unajua hawa hata ni vile ninaendelea tu kukaa nao ndivyo ninaendelea kupoteza muda wa maisha yangu. Lakini you want to make them your closest people. Na hakuna kitu wanaongezanga. Sisemi wewe adui, but there is a place they should not come in your life. Kuna mahali hawafai kuja katika maisha yako. Wasters, no. Wanafaa kuwa na limitation. Baada ya kukaa na mtu wiki moja, ile tu utapata nyingi tu ni mishene peke yake itakuwa mingi. Okay, hiyo itakuwa imekujenga kufanyika nini? Nakuuliza tu. Na kuna mtu mmoja unajua hapa nitaweka airtime ndio mia mia itaisha, lakini nikimaliza kuongea na huyu mtu nitajua vile nitapeleka hii ngoma yangu. Nikimaliza kuongea na mtu nitakuwa na idea vile ile biashara nilikuwa nataka kuiapproach, ni njia gani the best ya kuapproach nayo, ni opportunity gani naweza pata kutoa hii shida kwa maisha yangu, nipate hizi fedha, ama ni namna gani nitaanza kufunga na kuomba nikipata result. Lakini wewe unapoteza na hakuna kitu unapata, na unaanza tena hata hiyo siku nyingine. I mean, lazima uishi maisha ukiwa umeamka akili na mawazo. Tuko pamoja?
Amen.
Usipofanya hivyo hata kuamka mpaka kiroho, sasa utaanza kuchezewa huko tu. Utafanyishwa kazi, utakimbia mbio ingine ambayo haieleweki. Sasa ninaona kulingana na hiyo nyota tunaona sasa ni kama sasa shida imeanza sijui kutokea upande gani. Enda utafute ngiri zingine 5 ukunje usimamishe hii madhabahu hapa, tuone kama tutapiga hiyo kitu. Ngiri 5 ziende. Uambiwe tafuta mbuzi, leta mbuzi na ulete yule mbuzi jike ambaye amejiweka vizuri akiwa ametakasika. Ulete hiyo ndio sasa nayo ati bado unaendelea tu, kwa sababu ya upofu ulikosa maono ya kumjua Mungu na kumuelewa. Wacha niwaambie kitu moja, watu wa Mungu. Imani inafanya kazi, lakini imani haifanyangi kazi na upumbavu. Kuna hekima ya kufanya kazi na vitu za Mungu, kuna hekima hutumika. Kitambo wakati tulikuwa kule mahali nililelewa, tulikuwa na ujinga wa kiroho. Tulikuwa tumejazwa roho ile ya kunena lugha na nini, na tunafikiria tuko sawa.
Na watu wengi sana nyakati zile hawakuwa wanashughulika na mambo ya maisha yao. Hata tunangojea Mungu atatuma mtu huko akuje amebeba milioni akupatie, nimetumwa na Mungu nikuje nikubariki. Tulikuja kufukuzwa na mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Nyambuto. Nahitaji mtu wa kurekebisha hii kitu. Mtu anaitwa Nyambuto ndio alikuja, alikuwa anachapa watu physically. Tunafukuzwa nje. Enda huko, enda kufanya huko. Watu walifukuzwa kanisani. Saa hiyo kanisa imejaa asubuhi, morning devotion kanisa imejaa. Saa 7 imejaa, jioni imejaa. Unfortunately wengi waliokuja hata fare hawana. Sasa watu wanalala kanisani kwa imani na ni watu wa imani. Tunangoja Mungu. Tulifukuzwa. Ndio nasema hata safari ya imani inahitaji hekima ya kiungu. Ndio maana katika zile karama zote 9 kuna ile inaitwa hekima, kuna ile inaitwa maarifa, kuna ile inaitwa imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh yes. Kama imani ndio inafanya kila kitu, hatungepata karama ya hekima. Nataka niamshe akili ya mtu hapa, dakika hizo zimebaki 4. Nikwambie, you need a vision, you need a dream.
Amen.
Na hata kama kuna opposition, you have to fight for it. Jumapili niko hapa. This Sunday I'm here. Na nitakuja kumalizia hii topic vizuri. Sipendangi haraka ndio nimalizie kitu. Na ile kitabu nitamalizia leo ni Nehemia chapter 4. Kwa sasa nitakusomea mambo machache hapa ya Nehemia chapter 4 ndio uelewe kile ninasema. Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Wanafanyaje? Je, watajifanyia boma? Watatoa dhabihu? Hata watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Ndoto ya Nehemia ilikuwa hii: niende Jerusalem, nijenge tena ukuta wa Jerusalem. Kwa sababu ukuta wa Jerusalemu ulikuwa wa maana sana kwa Wayahudi. Kitu ya kwanza, ule ukuta ulikuwa kama ishara ya watu waliotengwa na Mungu kwa sababu ya maana fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It was a sign of separation. We are chosen. Tumetengwa na Mungu. Ya pili ilikuwa security, ya kwamba adui hawezi akatufikia vile anataka. Kwa hivyo ukuta ulikuwa wa maana sana kama security ya Wayahudi. Ya tatu ilikuwa kuwazuilia kuingiana na tabia za watu wa dunia, ndio wakae kama taifa teule kwa Mungu. So ukuta ulikuwa unawasaidia watoto wao wasianze kuangalia kule nje, waone tabia za kidunia, alafu wao waanze kufanyika kama zile nini, tabia za kidunia. So ule ukuta ulikuwa na maana nyingi sana. Wakati ulivunjwa ukaanguka chini, ukachomeka, walianza kuona watu wa dunia wakivuta bangi, na wao wakatamani vile wanaweza pia kuvuta nini, bangi. Waliona tabia za watu wa dunia wakiwa wametoboa kitofu wakaweka bangili pale na wanaenda bila nguo juu, wakatamani na wao wafae ile style. So katika ile tabia wakaanza kuondokea mpango wa Mungu, Na maono ya Mungu na wao ikaanza kuharibika. Adui akikuja angeweza kuwapiga bila shida, sababu hakuna ukuta wa kuwazuia. Hawa watu hawakuheshimika tena kama watu waliotengwa na Mungu, kwa sababu sasa dunia imewasoma na imewajua na wameanza kuwa na tabia zao kama dunia. Kwa hivyo ile kutengwa na kuchukuliwa wakuwa watu special ikawa imeisha. Sikiza, leo hatuhitaji ukuta kama huyo, hapana. Nitafanya biashara na mchawi akija kununua nimuuzie vizuri sana. Pesa mimi ndio nataka hapo anunue aende, lakini tabia zake sitanunua. Bwana asifiwe sana. Sinunui tabia yake. Ile nafanya ni business. Anataka kununua maji sababu duka yangu inauza maji. Chukua maji. Kuuzia mchawi maji haina shida yoyote na pesa ambayo anaweka hapo. Actually Biblia inasema utajiri wa wenye haki umefichwa kwa wale watu wamuogopi Mungu, wenye dhambi. Sasa wewe kama hutauzia mchawi uta withdraw aje na huko ndiko imefichwa? Lazima ufanye kitu ya withdraw na utaenda kuiba. Hiyo itakuwa wizi. Hata kama umepia mchawi, kitendo ndicho kibaya, kuna wizi. Sasa fanya kitu, akuje kwako salon, tengeneza nywele, alipe. Bwana asifiwe. Sasa sikiza. Maono ya Mungu si ati tuishi peke yetu, hatuwezi changanyana na watu wengine. Mungu ametupatia hekima ya kuishi. Sasa ndoto ya Nehemia ilikuwa ule ukuta ujengwe tena ili utukufu wa Mungu kwa jamii ya Wayahudi iweze kurudi. Tuko pamoja eh? Waweze kurudi. Sasa that was a dream. Wakati huo alikuwa anafanya kazi kama trustee wa mfalme. Huyo ndiye anapatia mfalme chakula. Kama mfalme atakunywa maji, lazima iwe imeletwa na Nehemia. Maanake mfalme hafanyi kazi na watu aina yote. Lazima anachukua mtu mmoja ambaye atakuwa ndiye anaaminia uhai wake. Kama ni chakula, kama huyo mtu si atakuwa anahusika, mfalme hatakula. Kwa hivyo hiyo ni kuaminika ya juu sana, na ni kazi ilikuwa inalipa vizuri. Imagine aliacha ile kazi akasema anataka kwenda kujenga nini? Ukuta. Ukiwa na ndoto ya maisha yako lazima itakufanya uanze kulipa gharama fulani. Tuko pamoja eh? Hakuna ndoto ya ukweli ambayo haitasababisha ulipe gharama. Ndoto ya ukweli itasababisha wakati mwingine uamke usiku wa manane. Kama sio kuomba ni kufanya kazi. By the way, ni rahisi sana mimi unipigie simu hata saa 9 ya usiku upate bado sijalala. Nikisoma vitu fulani kwa sababu najua ninaposiongeza hiyo akili kwangu ndio itafanya kesho nisaidike haraka. Ile vita watu wanapigana wiki mwezi mmoja ndio wapate kitu fulani, wewe unapigana siku moja na unapata, kwa sababu uliongeza maarifa. Hakuna ndoto bila gharama. Akaresign kazi ili ajenge ukuta. Sasa wewe unasema uko na vision, umegharimika nini? Sorry vizuri. Nini kinaweza kutuonyesha ya kwamba uko na vision? Uko na vision ya uzima wa milele, lakini dhambi unafanya kama mtu wa kawaida ambaye hajawahi kutana na Yesu mahali. Gharama iko wapi? Wapi gharama? Wapi gharama? Haujahusisha akili yako kuwa creative, kuelewa namna gani ninaweza tena nikafanya mambo 1 2 3. Lazima ugharimike. Unajua kuna gharama kupata rafiki wa ukweli. Rafiki ambaye atakwambia ukweli hata kama ni uchungu. Hakuna gharama ya kupata rafiki mbaya, lakini rafiki wa ukweli ako na gharama. Because itabidi hata wewe ubadilike uweze kufiti kwake. Ukienda vile huko ataona yeye atakaye kukaa na watu kama hao. Kuna gharama ya kubadilisha tabia. Kuna gharama. Haleluya.
Amen.
Ndoto zingine ambazo tunataka kushika na kuzipata zitatugharimu mambo mengi sana. Tunaelewana eh?
Amen.
Unataka kulima uweze kupata manufaa fulani, utagharamika. Unataka kubadilisha maisha yako, hauwezi kufanya ile kitu unafanya, umekuwa ukifanya hiyo muda ingine yote ukiexpect matokeo itakuwa tofauti. Lazima ugharimike kufanya kitu tofauti ndio ubadilishe matokeo. Haleluya. Unataka kuwa unaomba maombi ambayo inasababisha Mungu kufanya miujiza. Kuna gharama sasa ya kubadilisha jinsi unavyotembea na Mungu. Huwezi kuwa nyakati hizo zingine ndio unafunga, lakini ukifunga hata ndio unakuwa mbaya kuliko watu wote. Hiyo maombi itafika kwa nani? It is not costing you anything. Unajua kuna yule mtu anaamka kugharimikia kuomba kwa ajili ya kitu saa 9 ya usiku, inaweza kuwa matokeo yake itakuwa mazuri kuliko yule ambaye anaomba wakati yako comfortable. Because mara nyingi anything that is done from comfort, it might not command much, although it can depend, but mostly comfort has never delivered ati vitu ambazo unafikiria ni precious. Anything precious, it lives beyond comfort zone. Hallelujah. Wewe uliambiwa ukienda kanisani ndio kupata Mungu. Hiyo hata hatujaanza kuhesabu kama hata ni Mkristo. Kwenda kanisa hatujaanza kuhesabu kama ni Mkristo. Hiyo anybody anaweza enda. Wachawi wamejaa kanisani. Watu wako kanisani na mahirizi zao. Hiyo mtu yote anaweza faulu. Na kanisa sisemi ni ya watu wazuri mimi. Actually wanafaa kuja huko. Shida ni hii, wakuje na wabadilike. Sio wakuje tu. Wacha nikwambie, you can come the way you are, but you should not remain the way you are.
Amen.
Unaweza ukakuja vile huko, lakini usiishi, usiendelee kukaa vile ulikuja. Lazima kubadilike. Mimi hata huwa nasema mimi kukuja huku kila aina ya mtu. Na tunaonaga wakikuja. Watu wengine hapo wameokoka, walikuja wakiwa walevi. They gave their lives to Jesus when they were drunk. Hapo ndipo tulianza. Today they are great people. Yes. Hawakuanza wakiwa wameokoka. So it's not about mtu akuja ati akiwa mzuri. Ndio maana actually hii kanisa ina exist. Tunataka hao mtu ambaye anataka kupandisha life yake, mtu akuje bila ndoto hata ya maisha, aanze kufikiria. Wakati tulikuwa na crusade pale, kuna mmoja aliokoka na alikuwa mrefu sana. Hata nikiambiwa hapo niombe na wao na evangelist, nilikuwa naangalia ninaona sasa, ningeambiwa niombe na ule anakaa amefaafaa vizuri. Huyu hata anajua kama ameokoka kweli. Mpaka leo hii huwa ninajichuna sikio. Wewe umemuona? Umeona huyo ndugu of late? Ulimuona? Ulimuona lini?
Bado.
Eh?
Bado amepotea.
Bado. Unajua akikuja hapa hutamjua? Actually ile siku atakuja hapa nitauliza watu wamuulize kama wanamjua. Because hata mimi sikuwa namjua, ni vile niliambiwa na minister Mose, si unajua huyu ni fulani. Nikamuuliza, are you sure? Nilisikia kumwambia pole mara 20. Nikayusenjagiano. Haleluya.
Amen.
Tuwe. Ukiangalia na nguvu yako utashindwa. Ukiangalia na nguvu ya yule ambaye anaokoa utaiona ikiwa ikifanyika. Na ndio maana vitu zingine ukitaka kupata ndoto ikitimia, usijiangalie na nguvu yako peke yako. Elewa kuna mwingine ambaye ana influence hiyo ndoto na itatimia zaidi ya vile pesa zinaweza zikatimiza.
Amen.
Unaweza kuwa na ndoto ya kuona amani, amani katika family, amani katika area. Unaweza kuwa na ndoto ya kuona watu wakiinuka kifedha. Unaweza kuwa na ndoto ya kuona mambo mengi sana kwenye watoto wako, kwenye maisha yako kibinafsi. What are you doing about it? Wakati tu Nehemia alitoka akaresign, mimi naambianga mtu, ukitaka kujua kama ndoto ya mtu kabisa anataka kuifanya, angalia gharama aliyolipa. Sasa kuna mtu anaweza kuwa na hesabu mahesabu Jumapili kila wakati kanisani. Ai, Sasa ningekuwa nimefanya haya, enda ufanye ile ambayo inahusu. Naelewa ya kwamba sio shida zote zitasuluhishwa na pesa, na sio shida zote zitasuluhishwa na mali, sio shida zote zitasuluhishwa na mambo ambayo unafikiria. Vitu zingine pamoja na pesa na mali na kila kitu, kama haujamtambua Elohimu, hakuna wakati zitaisha. Oh yes. Some problems don't respond to money and wealth. They respond to your relationship with God. Hiyo ndio italeta suluhisho. Wakati tu wameanza, kukatokea watu wawili, Sanballat na Tobias. Hawakuja kama ndugu katika Yesu wa kusaidia maono ya Nehemia. Biblia inasema walisimama kupinga. They stood up to oppose. Mmoja akawaita wanyonge. Kwanza Sanballat alisema hawa watu wanakaa hivi, hata mawe wataweza kuinua kweli? Hawa watu wanakaa hivi, hata watatoa hata dhabihu. Na ndio mimi naambianga watu hivi, hiyo jina will they sacrifice, kuna kitu inaniambianga. Sanballat was not just a physical enemy. Mtu ambaye anaongea in terms of kusacrifice kwa Mungu, inaonekana hiyo ni roho, ni spirit, inaelewa nguvu ya kuabudu. Ukienda kuongea na mtu usikie anaanza kuongea na tamu kama hiyo, elewa tu sio vile amekuja kukupinga kimwili peke yake. Huyo mtu anaweza kuwa anatumia mpaka nguvu zingine, because mambo ya kusacrifice is spiritual, that is not physical. Hii ya kwamba atashindwa kuinua jiwe inaweza kuwa physical, sababu kamwili yake kanaonekana akiwa kembamba kama hii yangu ni anto pale, unaona eh? Lakini kutoa dhabihu, si umeona hiyo tumeingia dimension nyingine hiyo. Sasa tunaongea mambo ya spiritual. Will they sacrifice? You know? Kabla hiyo maneno haijatua, kukainuka mwingine Tobias. Tobias aliongea kuhusu nini? Ati ile ukuta wanajenga, hata mbweha akipitia hapo juu itafanya nini? Itaanguka. Sijui umeambiwa nini kuhusu ndoto fulani za maisha yako. Labda wakakwambia huku kwetu kwote hata hakujawahi kuwa na mtu anafikiria hivyo. Wewe ndio wa kwanza kufikiria na hata hauna kitu. My friend, uko na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio sina kitu, lakini Mungu ambaye hupeana vitu niko naye.
Amen.
Yes. Sauti ni nyingi sasa, Sanballat na Tobias. Hii ugonjwa umepona, umegonjeka, haiponaki. Haina dawa, fulani alikufa, fulani akakufa, fulani. Wewe ndio utafikiri ndio kwanza kupona. Wacha nikwambie utapona. Kuna Mungu. Na njia ya mtu huyu sio lazima iende kama yule mtu mwingine. Njia yako ni tofauti na ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Na sitajijumulisha na kuanguka kwa maisha ya mtu mwingine. Mimi ninajua kila mtu Mungu ako na njia yake ya kudeal na mtu.
Amen.
Sauti za Sanballat na Tobias ni nyingi sana. Sitakwambia hauna pesa ya kutosha. Sitakwambia hauna shamba. Sitakwambia na fulani vile anakuchukia. Sitakwambia mambo mengi. Lakini nataka usimame vile tutakuja kuona msimamo wa Nehemia kulikuwa namna gani pamoja na hiyo mambo yote. Haleluya.
Amen.
Nataka uinamishe uso wako ukiwa umeketi chini hapo. Na ombi ningependa ujiombee. Tell God one thing. God, remember my life and give me a dream. Na kama hiyo dream iko, tell God, revive my dream. Revive my dream. Give me strength in my dream. I need your strength, God. Inawezekana yule mtu anafaa kushika mkono hayupo, but that does not mean your dream is dead. No.
Kuna Mungu ambaye hushika watu mkono. Inawezekana hauko mahali kunaonekana kuna opportunity kubwa. Mimi nasema hivi, ile kitu mbaya sana kutokuwa nayo ni ndoto na Mungu ambaye hutimiza ndoto. Kama hauna ndoto na hauna Mungu, ndio unaweza sema umeanguka. Unaweza kosa zingine zote. But let me tell you something. Can you begin to see God opening doors? Anza kuona Mungu akibadilisha hali, akifungua milango ya chuma, akisababisha mambo iwezekane. There is a dream. Are you fighting for it? Are you ready to pay the price? What are you ready to do about that dream? Are you paying the price? Because you must pay the price. Are you paying the price? Inaweza kuwa ni kazi, lazima ulipe gharama. Oh yes. Lazima ulipe gharama. You must change. No nginya gukorwo kwina kindu gigucenjia muturire waku. What is it that you'll do differently? Ni nini hicho utafanya tofauti? Wakati mwingine tumesema tunaamini Mungu, lakini tukiangalia vile imani tunasema tunaamini Mungu ni kama tunamuamini tukiwa kwenye ujinga. Si ati Mungu hafanyi, lakini tunaamini tukiwa katika hali ya ujinga. Oh yes. If it is a fire that is burning you, unachomwa na moto. Na ni moto inaweza ukaondoka kwanza uombange Mungu ukiwa nje. Sasa ukae hapo, Mungu akuja kutoa hapo, na hapo kuna uwezo wa kutoka nje, uponye vidonda, uaminie Mungu mambo mengine. Oh yes. Kuna mahali hata sisi Mungu ametupatia uwezo wa kujiondoa na kuondokea, but we are not exercising it. Simama tuombe. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Kufanyika kitu katika nyumba ya Mungu. Ufanyike kitu. Usemange niliingia pale kama mnyonge, lakini maisha yangu inaendelea kubadilika. Nimeanza kuwa na imani na maisha. Nimeanza kuwa positive na maisha. Nimeanza kuona dalili za ushindi. Nimeanza kujiona vingine. Nimefunguka macho. Oh yes. Lazima uaminie Mungu. Lazima uaminie Mungu. Lazima uaminie Mungu. Lazima uaminie Mungu. Lord, I thank you. Ninaomba hili ombi, nataka ushirikiane na mimi kwa imani. I want you to be with me. In the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu umetuita na leo umenena na sisi ya kwamba tusiishi ni kama watu ambao hawana kitu kule mbele, lakini tuione kesho leo, ndio tuweze kuingia katika mpango wako rasmi wa kuona utimilifu wa nyakati na mambo. Baba, kama kuna mtu katikati yetu aliyeishiwa na maono, akaishiwa na nguvu, akaishiwa kabisa na ideas, akaishiwa na uwezo wa matumaini ya ndoto katika maisha, mrejeshe nguvu yako, mrejeshe nguvu Bwana. In the name of Jesus Christ, rejeshewa nguvu, rejeshewa maono yako tena, rejeshewa tena nguvu ya kuendelea. Oh God, tia wengine nguvu Mungu, watie wakati wanafanya mambo, watie nguvu. Wengine Bwana wamepigwa vita mbalimbali katika maisha, vita aina mbalimbali.
Una uwezo wa kunyamazisha mishale ya shetani Bwana. Uko na uwezo wa kunyamazisha vita za laana. Uko na uwezo wa kunyamazisha vita za akili. Naomba kila vita ambayo mtu amepigwa mpaka ikabadilisha ndoto ya maisha yake, ikafanya akose kuendelea, kutoka sasa hiyo vita ifike mwisho. In the name of Jesus.
Amen.
Let that battle begin to end. Let that warfare begin to cease now. In the name of Jesus Christ. Bwana, kuna wale wamejiangalia wakaona tu nguvu yao iliyoshindwa. Kuna wale wamejiangalia wakaona jamii yao ambayo haina uwezo. Kuna wale wamejiangalia wakaangalia background wakaona hakuna mtu kama kile anataka kufanyika, wakazimia. Naomba nguvu mpya ishuke, nguvu mpya ishuke, nguvu mpya ishukie mtu tena kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, you Jerusalem Ephrathah, even though you are the smallest among the nations, yet out of you shall come forth all the one who shall be a savior. Kukatokea taifa kubwa katika maisha yako in the name of Jesus. Katika unyonge uwezo wa Mungu ukadhihirike. Katika kushindwa nguvu ya Mungu ionekane. Maybe uko hapo umekaa ukasikia ni kama maisha yako iko imeishiwa na nguvu ya kuendelea. Inawezekana vita zimekuteza zikakufanya usikie hauwezi ukaendelea zaidi, ama unashindwa utaanza tena wapi na namna gani. I know God can still touch your life. Inawezekana unasikia tu unahitaji uguzo zaidi ya hili ombi. Yesu wastahili heshima na utukufu. Kuja hapa mbele kama unataka niombe na wewe. Yesu wastahili heshima na utukufu. Let's lift our hands to God. Jehovah God, in whose eyes there is nothing impossible. We are lifting our eyes unto you, and in honor and saluting you, God, we lift our hands, surrendering to your supreme will. Arise now and change our lives, Jehovah. Change my life, change the life of my brother, change the life of my sister here. In the mighty name of Jesus, change the life of our children. Change our spouses. In the name of Jesus Christ. We present ourselves to you, God, as those who can only be helped by you. Our cry to you is this one: remember us again. Hold our battles and fight for us, O God. As we make this prayer to you, mambo mengine tunafanya Mungu na hatujui mlango itafunguka wapi, hatujui njia itatoka wapi, hatujui ni nani huyo tunangoja atusaidie, lakini tunataka tuseme wewe tunakujua. Itakavyo kupendeza wewe ifanye kwetu Bwana, vile itakupendeza ifanye kwetu Bwana. Pigania mtu vita hapa aliyepigwa na uganga na uchawi, na vunja vunja uchawi Wewe uchawi na uganga, ondoka kwenye maisha yake, vunjika sasa, ondokea afya yake, ondokea akili yake, ondokea hii jamii, in the name of Jesus Christ. Kombolewa, ondolewa kwa vita, ondolewa kwa laana zote. Kuna nguvu za giza zinashindwa, mwangaza mpya unakuja. Kuna mtu anaondolewa kwenye nguvu za giza. Kuna utawala wa kipepo unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Vunja anga yote ya mashetani iliyo na ushawishi juu ya mtu hapa, ivunjike kwa jina la Yesu, isimtawale tena, isikutawale tena, isitawale watoto, isitawale jamii, isitawale kazi ya mikono yako, isitawale katika jina la Yesu. Magonjwa isitawale mwili wako, confusion isitawale maisha yako, chuki isitawale, usizuilike, usizuiliwe. Kila aina ya Sanballat, kila aina ya Tobias ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako ya kiroho ifunguliwe, maisha yako ya kawaida ifunguliwe. Naachilia baraka spesheli katika jina la Yesu, baraka ya kubadilisha hali yako, baraka ya kubadilisha mawazo, baraka ya kufungua macho yako, baraka ya kutoa giza na kuleta mwangaza in the name of Jesus Christ. Ngai nĩ gũkorwo ta kĩroko kwa mĩtũrĩre ya andũ aba, gũkorwo ta mũthenya mũcerũ Ngai wakia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwingĩre meciria macerũ na mageni Ngai magwaka mĩtũrĩre, magwĩciria ũhoro wa iroto cia mũtũrĩre, na Ngai wakwa maũndũ mau magĩũka moke na njĩra cia maũndũ mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mavũrĩtwe mbara ikinye mũico Ngai, arĩrĩria mĩciĩ ya andũ aba Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũngama na mũndũ Ngai, onekanĩra mũndũ Jesu. Narathima mĩtũrĩre yenyu, naria kĩrathimo kĩa Ngai gĩikũrũke gĩtarĩ na kĩthimi. In the mighty name of Jesus, let the blessing of God come without measure. Let the Almighty God begin to do wonders. Kuonekane dalili cia maũndũ, kũhingũrwe njĩra karibu na mbali zionekane. Oh God, thank you. Kutana na kila hitaji Bwana, jitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tayarisha sadaka. Tayarisha sadaka yako tuliyo nayo isiwe ni kama kawaida vile tumetoa nyakati zingine leo. Hii matoleo Bwana iwe ni kama ufufuo wa ndoto nyingi. Zungumza nayo Bwana ukiwa mbinguni, ipate kibali. Anayetoa akumbukwe na abarikiwe. Maono na ndoto za kifedha katika maisha yake Bwana zirudi. Bariki kazi ya mikono yetu. Mungu wetu, tufanikishe. Tunahitaji breakthrough itokayo kwako, ili majukumu ya maisha yetu tuweze kuyatimiza. Tufungulie nafasi nyingi za kuleta msaada wa kifedha Bwana. Naomba uondoe laana ya umaskini katika jina la Yesu. Sadaka zetu zipate kibali machoni kwako, na Bwana tunaamini sasa zimekubalika. Tunazitoa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Tukuja.